Gavana angekuja hakuna mtu angekuwa kwa duka. Unajua mbunge angekuja hakuna mtu angebaki kwa duka, wote wangekuja kuona MCA ama mbunge. Lakini Yesu huyu kwa sababu hana chochote cha kuwapea. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ya wewe ambaye umejinyuma na ukasema ni afadhali nisimame kwa niaba ya mji wetu wa Showground. Naomba nisaidie tena, inua mkono wako mwambie Mungu, hii michanga iweze kusikia neno lako. Hii michanga iweze kusikia neno lako. Hii michanga iweze kukutambua Baba. Hatuwezi kuhubiri Injili, lakini kuna mtu ambaye anaishi katika mchanga huu, anateseka na anataabika. Hatuwezi jificha kanisani, na kumbe kuna mtu ambaye anaweza kugeuza mji huu, ambaye anaweza kufanya mji huu uonekane tena. Baba, nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, si kwa sababu ya mtu, lakini kwa sababu ya nguvu yako iweze kushuka kwenye michanga hii. Hii ndio wakati watoto wetu wakiondoka wanarudi wakiwa kwa jeneza. Hii ndio wakati familia zetu zikisafiri zinarudi zikiwa zimeafa. Hii ndio wakati watu wengine wamechukua line up na kuhakikisha kwamba lazima michanga hiyo tuweke watu msimu wa Disemba. Lakini kwa sababu nasimama hapa, yawezekana kuna roho ambayo inaweza kutumwa katika nafasi ya barabara hii ya Showground mpaka Kapsabet ya uuaji na utoaji makafara. Roho yoyote Baba isiyojua ya kwamba wewe ni Mungu inayepigana na watoto wako, tunainua mikono tukisema michanga hii ibarikiwe. Tunatoa kila alama walioweka kwenye michanga hii. Tunatoa kila roho walioweka kwenye michanga hii. Bwana Yesu uliye juu mbinguni, mfalme wa falme, mtu akiinuka kwa biashara anapigwa na roho ya umasikini, anatoroka kwa sababu michanga hii kuna watu wameikamata wakasema ni michanga yetu. Hakuna mtu yeyote ambaye anainuka katika mji huu na akaonekana kuwa mtu. Anapoanza kuinuka, mapigo yanaanza juu yake mpaka anafunga hiyo biashara. Tunakuja kuzungumza kama mitume na manabii ya kwamba michanga hii, Bwana wa mabwana, wacha ikaweze kukubali watoto wako, wacha ikaweze kukubali wenyeji wa mji huu. Kama kuna chochote ambacho kimefichwa hii wakati wa Disemba, kuna ingine Baba Yesu zinawekwa hata ndani ya manyumba, zinafanyika kuwa maabudu. Watu wanaabudu miungu isiyokuwa mizuri, mijengo haiwezi patikana, watu hawezi kufanya maendeleo. Bwana Yesu, kwa jina la Yesu tunaombea michanga hii. Tamka kitu kwa hizi michanga in the mighty name of Jesus. Ambie Bwana, tunaachilia mamlaka na uwezo ambao umetupatia ya kwamba Jehova, michanga hii ikaweze kupata neema. Hatuwezi kuishi hapa na watoto wetu wanajiuza, watoto wetu wanaishi kwenye pombe, watoto wetu wanaishi kwenye usharati, watoto wetu wanajiuza. Hatuwezi kukaa hapa tukiwa tumelala usingizi, na shetani amechukua mji huu, shetani amemiliki mji huu. Ya Baba, ninakusihi Jehova, wewe ni mfalme wa falme. Kuna mama hawezi kulala kwa sababu mtoto wake anamtesa. Ya kumbe ni anga ya mji huu ili mnyang'anya nyota yake. Yesu, jioni ya leo tunatabiri ya kwamba hizi michanga Baba Yesu zinakuwa za baraka ya kwenye hatima ya watoto wetu. Rabazikatarabuza rabababababababa rababababababa rabazikatarabuza rababababababa yantelelebozikataraboza rabazikayantaraboza rababababababa ribazakayantaraboza rabababababa. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Inua imani yako kwa sababu ya miji hii. Inua imani yako, fanya msako wa kiroho. Mwambie Bwana, nachukua anga ya maeneo haya. Mwambie Jehova, naachilia Roho wako Mtakatifu akanyang'anye shetani ufunguo, sanganye shetani ufunguo.
Siku za Nuhu watu walikuwa wanatembea vile unaona tu wanatembea hivi. Siku hizo zilikuwa zinafanana kama siku hizi. Watu wengine wakasema haitawezekana wakati huu Mungu kukuja. Watu waliona kama jambo la kawaida. Siku hizo watu walikuwa wanafanya biashara. Siku hizo watu walikuwa wanaona tu kama jambo la kawaida. Lakini ashukuriwe Mungu kwa maana Mungu atupaye majibu ya kwamba Mungu amefanya leo tukuja tujenge kisafina hii mahali hapa, ili atakayesikia sauti hii ajiunge na gari hili, ili mwaka unapoonekana wa 2025, kilichofanyika mwaka huu kisifanyike tena 2025. Kilichouza maisha yake kisirudie tena. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Imba nami, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Jibu, wewe Mungu, tupe jibu Yesu, tupe jibu, tupe jibu Bwana, tupe jibu, tupe jibu Bwana, tupe jibu, tupe jibu Bwana. Wewe ni muweza, nipe jibu Bwana, nipe jibu, nipe jibu Bwana, nipe jibu, nipe jibu Bwana, nipe jibu, nipe jibu Bwana. Kwa sababu nataka kupeana neno na Mungu amewaongoza nyinyi mkawa hapa. Naomba mkuwe transfer, msimame huko mbele. Mkuwe transfer. Kama unapenda neno la Mungu, simama mbele. Naomba hii ikuje hapa. Naomba hii ikuje hapa. Hii. Naomba hii ikuje hapa. Haleluya. Nipe jibu, nipe jibu Bwana, nipe jibu, nipe jibu Bwana, nipe jibu, nipe jibu Bwana, nipe jibu, Biblia. Ufungue Malaki. Not Malaki, Mika. Mika 7:7. Niongoze Baba. Baba. Tusome neno la Mungu.
Niruhusu nisome kitabu cha Mika 7 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia. Mstari wa 8, usifurahi juu yangu, yeye adui yangu, niangukapo nitasimama tena,
Napenda hiyo sana.
nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Wachia hapa alafu soma Isaya 22:22. Nitazungumza maneno ya kufungua kruseti hii, sababu hii kruseti tuko nayo kuendelea mpaka tumalize mwaka.
Kitabu cha Isaya 22:22, maandiko inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamwongoja Mungu wa wokovu wangu, na Mungu wangu atanisikia. Ujumbe wangu, kilicho chako kitarudi tu. Kilicho chako kitarudi.
Amen.
Ni vizuri tuongee ukweli, kwa sababu kuna watu wengi hawaamini, lakini mimi niko na uhakika kilicho changu kitarudi tu.
Amen.
Anasema nitavumilia ghadhabu, lakini zaidi ya yote anasema ya kwamba usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena.
Amen.
Kuna watu wamezuiliwa, si ati hawawezi, wanaweza, lakini wamezuiliwa. Usione mtu anatembea ukafikiria analala usiku, ako na shida. Unaona tu mtu mchana anapiga stori, anaongea kwa maduka. Unaona tu usiku mtu anaenda analala, unafikiria anakwenda kulala, kumbe anakwenda kupigana na mawazo, kumbe anakwenda kupigana na kisirani. Ni vile hamlalangi na yeye, ni vile hamlalangi na yeye. Lakini wacha nikwambie, ukimfuata ndio utajua kuna mtu anang'ang'ana katika ulimwengu wa kiroho. Nimekuja hapa nikwambie, Don't worry for that. Kilicho chako kitarudi, hata kama kitachukua muda. Najua kuna watu leo hii wako kwa sherehe kwa sababu yako. Najua leo hii kuna watu wanasema si tulisema mwaka itaisha kama hajafaulu. Nataka nikwambie kuna mambo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya yatakayoleta historia kubwa sana kwenye taifa na hata mji ambao unaishi.
Amen. Amen.
Lakini nabii huyu Mika anasema, nasikia kuumizwa, lakini mimi nitamtazama Bwana na nitamwongoja Mungu. Kwa hili jambo nitamwongoja Mungu. Unajua Isaya wakati anasema ya kwamba ataachilia ufunguo wa mamlaka mabegani mwako, kumaanisha kuna vita anajua kwamba baada ya kuvimaliza unapokea ufunguo. Wapendwa, hata kama tuko hapa na watu wa Showground, kama mnanielewa na kama mnanipata vizuri, hii hali ulionayo, nimekuwa nikiombea watu, lakini mara nyingi nikiwatia moyo ya kwamba hili jambo litaisha, lakini kwa kuamini kwake anaporudi anapata hilo jambo limeisha. Na ndio sababu nasimama kwenye crusade hii kukwambia kwamba hata kulikuwa na mwanamke ambaye alitokwa na damu miaka 12, lakini Mungu alimhurumia. Hata kama walikuwa wamesema ya kwamba wewe ni wa kukufa, lakini bado nyota ya uhai ilizaliwa tena ndani yake. Kwenye mkutano huu kuna mambo yanapishana na wewe. Unaona yale mambo yanapishana na wewe ni yale mambo yaliondoka tu, lakini kwa sababu yanataka kujaribu imani yako, kwa sababu mtu akiombewa, andiko linasema ya kwamba pepo huondoka, lakini huenda uishi jangwani, mahali ambapo hakuna maji. Likakae huko, likakae huko. Baada ya muda mchache, maandiko yanasema ya kwamba urudi likaweze kuangalia kwa nyumba yake. Ikiona kuna makazi, hawezi rudi peke yake, kwa sababu anajua ndani yako kuna moto ya kumshinda. So anaenda kutafuta marafiki, marafiki ambayo wako na ushawishi. Kama ni rafiki wa usharati, anamleta kwako. Kama ni rafiki wa ulevi, anamleta kwako. Kama ni rafiki wa masengenyo, anamleta kwako. Kama ni rafiki wa ulevi, wa wizi, anamleta kwako. Yaani hiyo nyumba iwe mzito. Utakapotaka kufanya maamuzi, haleluya, ya kurudi tena kwa Bwana Yesu akuhurumie, demoni zitakuzuia, kwa sababu utakapoona pasta wako itabidi ujifiche, kwa sababu wewe ni mlevi. Sasa roho inakwambia uende kanisani, lakini roho nyingine wakati mwingine inakwambia na mimi nafanana hivi, naendaje kanisa? Sasa tunakuwa na madhabahu mengine yanatafutwa na yanatafutwa na mtu mmoja ambaye aliambiwa siku moja, out, hii nyumba sio yako, na akapiga kelele na akakimbia hata akaingia kwenye nguruwe. Haleluya! Lakini hakutosheka, aliondoka kwenye nguruwe tena.
Maandiko yanasema ya kwamba ucha ili apeleleze nyumba yake. Akishapata nyumba hiyo iko comfortable, kitanda kiko cha kulala, TV anaweza ona vizuri, kila kitu kiko sawa. Maandiko yanasema ya kwamba urudi jangwani atafute partner. Wapendwa, kabla sijamaliza ibada hii, elewa ya kwamba maisha ya mwanadamu ni maisha ya kung'ang'ana, kwa sababu kilicho ndani yako ni kitamu sana, kinatafutwa hata na jirani yako, kinatafutwa hata na andi, hata na ango wako. Maana nyota ulionayo watu wa kwenu hawana hiyo nyota. Sasa lazima shetani akuwe na mission ya hali ya juu sana kuhakikisha ya kwamba kama wewe ulikuwa mtu wa maabudu na shetani akajua kwamba umemshinda, lazima aketi mahali na ajiitie mkutano na aite marafiki wake, aseme kule nilikuwa, lakini ile nyumba hatuendi vile unafikiria, ile nyumba ni moto. Ndio sababu waliookoka majaribu yao wanga yanakuja ni kama mvua ya mawe. Kama sio mtoto ni mwanaume, kama sio mwanaume ni nyumba, kama sio nyumba ni biashara, kama sio biashara ni umaskini, kama sio umaskini ni magonjwa, kama sio magonjwa yani some attack zinakuja mpaka unajiuliza, na si nimetoka kanisa, na mpaka si nimetoka kanisani, mpaka nimetoa sadaka, hii imetokea wapi? Kuna mambo ambayo Mungu anatueleza leo. Anasema watakayeshinda nitaachilia kifunguo cha Daudi mabegani mwao.
Amen.
Watakaoshinda, sijui kama unanipata, watakaoshinda, kumaanisha tuko kwenye uwanja wa vita. Wapendwa, kufunga kilemba na kuvaa kitambara na kuvaa kanjo na kupiga kwaya vizuri, hiyo haiwezi kutisha shetani, haiwezi. Shetani anakujanga hivi mpaka anakuangalia uso na anaona vile umezima macho vile uko kwa roho, na anapima roho yako, roho yako iko upande gani? Kama roho yako iko kwa mkate, anajua huyu ni mtu wa chakula. Akishajua wewe ni mtu wa chakula, na analeta sponsor wa mkate, analeta sponsor wa mkate. Naomba uniangalie vizuri. Akijua ya kwamba wewe unalia, umeona mtu unalia usiku, kumbe unalia kwa sababu watoto wamelala njaa. Na cha kushangaza, asubuhi sponsor anapatikana wa gorogoro. Haleluya! Sasa wewe hutaona ameshika nini kwa mkono, hata sigara akiwa ako nayo ama bangi akiwa nayo, hata kama amelewa, lakini mradi unasema maombi yangu yamefanya nini? So kwa hivyo ukiona watu wanatembea hivi wako na shida, si ati wako na raha. Haleluya! Hako nafikiria ndapata wapi msaada ifikaye jioni. Watoto basi, kuna mtu ananipatia neema huko. Amen. Pigia yule mama makofi, anasema najiuliza napataje gorogoro. Haleluya.
Amen.
Ati anasema pasa, we mami, wewe mama, mama huyo huyo Nyakisumu, Nyakisumu. Bwana Yesu asifiwe. Nyakisumu, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja, kuja jinsi ulivyo, kuja ama niletee watoto, we uende.
Amen.
Kuja, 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 kuja jinsi ulivyo, usipite hapo katika jina la Yesu Kristo. Usipite hapo, ukipita hapo basi ni kubaya. Ambia akipita hapo ni kubaya.
Ukipita hapo ni kubaya.
Amen. Ukipita hapo ni kubaya. Haleluya. Mpigie makofi anapokuja. Tunaendelea kuongezeka. Hata wale wako kwa tinga.
Wacheni kishakio, utaamka asubuhi kishakio imeenda na maji. Wale wanachonga waru, utaamka asubuhi waru imeisha. Utaenda kwa duka unapata unasema waru siku hizi haziko. Wale wanapika puru, siku moja utaamka puru hakuna. Wale wanaona TV mpira ya Arsenal na Manchester, kujeni.
TV itapasuka.
Nyaksum, Bwana akubariki sana, mpatie saluti kubwa sana. Kuja uketi mahali mama, hii baraka ni yako. God bless you. Pigia makofi mazuri sana. Sijaona Mungu kama huyu. Haleluya. Huyu ni Mungu wa ajabu. Yaani kupata mtu hata mmoja asikie sauti na akuje sio jambo rahisi. Haleluya. Yaani kila mmoja anapokaa, inapofika usiku na anaweka anasema acha nisikize kwa muziki ya Yesu kabla sija, hata kama hajui Yesu. Lakini anaweka anasema acha nisikize kwa gospel. Hata ukiona mtu anatembea kwa barabara ameweka earphone, Baba Mungu akubariki sana. Ni kama unaonekana ni apostle. Ni kama ni apostle. Mpigie makofi mazuri. Huyu ni apostle huyu. Koti yake si rahisi mtu apate showground. Hiyo koti kupatikana watu wa showground sio rahisi. Ukiona mtu amevaa koti hivyo, ujue ana neema. Haleluya. Sema hata na mimi pia napokea neema.
Hata mimi pia napokea neema.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza endelea kupunguka kwa sababu macho yetu inaona maadui, lakini maandiko yanasema ya kwamba adui usifurahi juu yangu ninapoanguka. Haleluya. Jua kuna siku nitasimama. One day. Kuna siku utasimama mama. Na ndio sababu ujumbe wangu unasema ya kwamba kilicho chako kitarudi tu. Hata kama kiko Amerika kitakutafuta, maana hiyo ni nyota yako. Hata kama kiko Nairobi kitakutafuta, maana hiyo ni nyota yako. Nasimama kwa hii madhabahu ya kwamba kupitia kwa ibada ya siku ya leo, Mungu anisaidie na Mungu akusaidie uweze kukaa chini ukifikiria, surely nitamtazama Mungu ama nitatazama shida? Lakini Mika amesema mimi macho yangu itamtazama Bwana, hata kama mawimbi yako mbele yangu makali, macho yangu itamtazama Bwana. Na lazima nihakikishe kilicho changu lazima kiweze kurudi. Ndio sababu amesema katika Isaya 22:22 ya kwamba na kifunguo hiki cha Daudi nitaweka mabegani mwako. Sio shida, shida ni ile unapitia. Ukiona mtu hajakuja leo kwa mkutano, usifikirie amekataa kuja kwa mkutano. Ni ile matatizo yako kwa mabega yake yanamsukuma, ni ile shida yuko nayo inamsukuma. Wapendwa, si jambo rahisi. Kuna watu wanalala, lakini wanapoamka asubuhi wanajiuliza, kwani ni mimi ama ni watu wote? Niko kwenye ibada hii nikitangaza katika crusade hii ya kwamba haijalishi umevuja damu kiwango gani, haijalishi wamekuweka kwenye jela kiwango gani, kwa jina la Yesu Kristo, ile jela inageuka kuwa baraka katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kilicho chako lazima kikurudie, kilicho chako lazima kikurudie katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyokwenda na nyota yako, hautaanza kusema tafadhali nirejeshe, lakini mlipuko wa Mungu ambaye uko ndani yako ndio utakayeanza kusema ya kwamba kilicho changu lazima kirudi, ndoa iliyo yangu lazima irudi, watoto wangu lazima warudi, familia yangu lazima irudi.
Na utatangaza ukiwa hapa ya kwamba kilicho changu lazima kirudi, na niagree na wewe ya kwamba na Mungu aliye juu mbinguni ataachilia kifunguo ya Daudi kwa mabega yako, na kuanzia leo maisha yako itakuwa ya kawaida. Kuanzia leo maisha yako itakuwa ya kawaida. Kuanzia leo maisha yako itakuwa ya kawaida. Nasema maisha yako itakuwa ya kawaida. Nasema maisha yako itakuwa ya kawaida. Kuna watu wengine wanajaribu sana kusikani sura yako, wameisikani mpaka imefika kwa waganga, wewe bila kujua. Nataka nikwambie ya kwamba kilicho chako mganga hatazuia,
Amen.
kilicho chako mchawi hatazuia.
Amen.
Hii Disemba ndio wametafuta ufununu na kujua mpaka ground yako, lakini kwa sababu ashukuriwe Mungu aliye juu mbinguni, Mungu akutenda miujiza, anaenda kufanya maadui kama siku ya Jehoshafati, maadui wenyewe wapigane wao kwa wenyewe, na utakuwa huko, kwa sababu kilicho chako lazima Bwana akirejeshe katika jina la Yesu Kristo. Si mtu aseme amen.
Amen.
Naomba usimame kwa miguu yako miwili kama umeketi. Tunataka tuambie Mungu jambo. Shadraka na Meshaka na Abednego wakasema, aishie Mungu wetu, hatutaabudu miungu mingine. Wakakanusha madhabahu ya uchawi. Danieli akiwa sasa hana la kujitetea, lakini akasema, aishie Mungu wangu, sitaabudu miungu mingine ila Mungu wangu peke yake. Naye nabii Mika amesema, macho yangu itamtazama Bwana na kilicho changu nitakiona kwa macho. Wapendwa, nataka nikwambie kwamba don't worry for that. Kuna mambo ya kukuvunja moyo, kuna mambo ya kukatisha tamaa, lakini Mungu anaweza. Mungu ashukuriwe kwa sababu Mungu akubadilisha historia ya mtu. Mungu akiamua kukuunda, Mungu akiamua kukutengeneza, historia waliokujua nayo, hiyo historia huwa inabadilika. Mungu akiamua kukufanya uwe mtu. Kuna mtu siku moja akaniambia, mimi niliambiwa na mganga ya kwamba nyota yangu iliwekwa kwenye mkia wa simba. Nikasema hakuna mtu anaweza shika mkia wa simba. Huyo mganga alikudanganya. Yesu peke yake ndiye anayerejesha nyota ya mtu. Mganga hawezi badilisha nyota yako. Mchawi hawezi badilisha nyota yako. Nikamwambia njoo kwa Yesu. Akaniuliza na Yesu atabadilisha? Nikamwambia Yesu atatoa hiyo nyota yako kwa mkia hata ya simba, hata kwa mkia ya chochote atatoa, na hiyo nyota yako itarudi kwako. Alipokubali Yesu, maisha yake yamebadilika. Leo anamhubiri Bwana Yesu. Nataka nikwambie mpendwa ambaye umesimama hapa siku ya leo, Mungu anabadilisha historia ya mtu. Mungu anaweza kufanya jina lako likasomeke. Mungu akaweza kufanya historia yako ikajulikane. Watu wakakujua wakasema, ukitaka Mungu tafuta yule dada, tafuta yule ndugu. Yule ndugu yuko na mafuta, akikuombea unapona. Nataka nikwambie, information yako inaweza tembea, sio Kapsabet, lakini kaunti zote 47, kwa sababu Mungu ameingia ndani yako. Nasema ya kwamba kwa jina la Yesu, kilicho chako lazima kikurudie, hata kichukue muda, lazima kikurudie. Nasema lazima kikurudie. Huduma yako lazima irudi, ndoa yako lazima irudi, biashara yako lazima irudi.
Kazi yako lazima irudi, watoto wako lazima warudi. Nasema lazima warudi. Mganga nasema chukua kamba ujinyonge. Mchawi ninasema ongeza tena picha ingine, lakini nakutangazia ya kwamba Yesu ambaye ni peke yake aliingia kwa mauti, aliingia kaburini na akasema hakuna mtu yeyote nitakayomupata kaburini. Maandiko yanasema alipokata roho, makaburi zote zilipasuka, wafu wote wakaamuka. Hata Yuda Iskariote aliamuka, kama hauna habari, sababu alisema siwezi onja mauti kama kuna mtu yeyote yuko kwenye kuzimu. Maandiko yanasema makaburi zote zikapasuka, wafu walipokuwa ndani wote wakapaswa wakainuka. Yesu akaingia kaburini peke yake. Maandiko yanasema siku tatu usiku na mchana, anasema jina lako Joyce lazima ukue tena. Akasema jina lako Colin lazima uishi tena. Akasema jina lako Kiplagat lazima uishi tena. Akamwambia shetani hauna uwezo, na hizi siku tatu niko kuzimu, nimekuja kuwahubiria wale walikuwa kuzimu wajue ya kwamba Mungu anabaki kuwa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba makaburi zote zilikuwa wazi, makaburi zote zilipasuka, wafu waliokuwa wamekufa mifupa wakasikia neno, neno likaingia mpaka kaburini. Wale walikuwa wanamuongoja Yesu wakasema kweli huyu ni Masia wa Bwana. Ghafla kiza kikatokea, watu wakaanza kukimbia. Yule anakimbia kwa nyumba anapata nyumba iko imeenda. Yule anakimbia kwa farasi anapata farasi imeenda. Wapendwa, nimekuja nikwambia kwamba mambo uliyopitia yasifanye urudi nyuma kiimani. Mambo ambayo uko nayo yasifanye ukate tamaa. Nasema yasifanye ukate tamaa. Nasema yasifanye ukate tamaa. Nasema yasifanye ukate tamaa. Adui usifurahi ninapoanguka, nitaamuka kama moto, hautaamini ni mimi. Nasema utachomoka kama moto, hawataamini ni wewe. Nasema biashara yako itachomoka, hawataamini ni wewe. Ndoa yako itachomoka, hawataamini ni wewe. Uchumi wako utachomoka, hawataamini ni wewe. Nasema utachomoka, hawataamini ni wewe. Nasema Bwana aregeshe kila ambacho adui alichukua kwenye maisha yako. Nyota yako haiwezi kukaa kwenye kambi ya wachawi na waganga. Pokea neema na kibali. Haleluya.
Amen.
Wangapi wanaamini ya kwamba kilicho changu kinanirudia?
Hallelujah.
Ongeza tena. Wamama mko huko kwa duka, wamama mnauza, nauliza kilichopotea kwako, amini kinarudi. Nasema narudia mama, hata kama wakilishi wa vijiji ambayo Mungu amewapaka mafuta. Wangapi wanapokea salamu ya Pastor Veronica? Pokeeni salamu za Pastor Veronica. Kama umjui utaangalia pale kwa hiyo bana, ndio utajua ni Pastor Smart. Hata ukiangalia tu vile iko, angalia hapo tu vile ako smart, anang'ara. Yesu ni Bwana ndani yake. Msichana wa mtu alioka na Yesu akaingia ndani yake na akakubali kumtumikia Yesu. Amebarikiwa huyu. Nasema amebarikiwa. Nasema amebarikiwa. Nasema amebarikiwa. Wacha wivu. Nasema amebarikiwa. Wangapi wanasema Fera amebarikiwa? Haleluya. Hata watu wa media pia wanamuona. Sema hata media. Hebu simu leta yeye hapa karibu. Mleta hapa karibu. Simu leta kabisa. Mlete, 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 Amefika. Sema amebarikiwa. Sema amebarikiwa. Na Bishop Samche, nipatieko maua na mimi. Nipatieko maua na mimi. Wangapi wananipako maua? Wangapi wanasema crusade iendelee? Wangapi wanasema niendelee kuleta crusade? Wangapi wanasema nijenge pulpit kubwa? Umesema kumeharibika, kumewaka moto, tujenge pulpit, tuweke pulpit, tulete watu NTV, tulete waimbaji, tulete watu, tulete TV, tulete watu wa radio hapa wakuje. Haleluya! Sasa ukitaka kujua ni kubaya, anza kuona from Sunday. Hata kama mchawi uko hapa, hama tuende, hama tu ufanye transfer. Sasa ukifanya transfer, vyenye umebeba zimeisha nguvu. Wewe ukifanya transfer, wewe enda tu, lakini sisi tayari tumekumaliza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nawaalika katika ibada zetu na Mungu atawabariki sana. Karibu sana wakati tutaruhusu. Pia asante sana watu wa media, Mungu awabariki sana. Ndugu wetu James, na pia tuko live kwenye radio yetu ya Safari Radio International. Pia tuko live kwa TV yetu Safari TV International ikiwa maeneo ya Luanda Vihiga, pia tuko live. Nawabariki sana watu wa Vihiga, watu wa Luanda, Safari Radio, Safari TV, nawabariki sana. Mmekuwa baraka Western, mmenisaidia. Hebu salamu za watu wa Safari Radio Rwanda. Watu wote waseme Safari Radio Rwanda. Rwanda ibarikiwe, Vihiga ibarikiwe, Bunyore ibarikiwe. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu pia tutakuwa na watu wa sayari wanatamani kuwa pamoja nasi kwa wiki la mwisho tukifunga mwaka. Amen. So kwa hivyo tukiendelea tutakuwa pia na media na watu wa Sayara TV tutakuwa pamoja nao. Amen. So tukiendelea tutaendelea kupata watu wa media wengi sana. Amen. Na pia tunaendelea kuanza kupata waimbaji kutoka kila mahali watakuwa hapa, na baadaye tutakuwa tunafanyia hapa, na mwisho kabisa tutabadilisha venue, tutaenda kwa uwanja mkubwa kule mbele. Amen. Ifikapo mwisho mwisho tutakuwa kwa uwanja kubwa, sababu hii itakuwa imejaa. Haleluya. Kwa sababu itakuwa imefanya nini? Imejaa. Sasa tutakuwa tunaenda ile kubwa. Amen. So kwa hivyo nawaalika, mam, ukiacha rafiki mlete, mwambie tu kwa shule ya Nobel, kanisa liko pale. Kuja hapo kuanzia siku ya Alhamisi, takuwa pale na mafuta ya uponyaji, anointing healing service. Kuja pale, kuja saa 8, usikuje mapema, kuja saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Takuwa hapo kuanzia hizo masaa mpaka masaa za jioni. Barabara yetu ya kuteremka, ukifika hiyo barabara, chukua tu hapo ka barabara ka kuingia kwa nyumba, wewe teremka tu straight. Wewe enda tu, utaona kanisa liko la mabati upande huu. Ukishafika pale, usiongoje mtu akukaribishe, wewe ingia tu ndani. Haleluya! Tafuta kiti yako, wewe keti. Yesu atakuhudumia, Baba atakuhudumia. Amen. Ndugu yangu, kuja. Kuja baba, kuja. Let me niruhusu tu nitamke, piga magoti. Niruhusu tu nitamke jambo, piga magoti. Nitamke jambo kwa huyu ndugu. Amen.
Amen.
Huyu ndugu alikuwa mbali sana, alikuwa huko, akasonga, akasonga, akasonga mpaka amefika, ameguza pindo la Yesu. Alikuwa mbali sana. Najua wewe hujui kenye nazungumza. Huyu ndugu alikuwa mbali. Ndio kama unaweza kumuona ni kama mtu hajielewi. Unaweza kumuona ni kama mtu hajielewi, lakini siku moja utakuja ushuhudie. Najua kuna watu walikutupa kwa kichaka na wakasema huyu ni mambo yake kwisha. Kuna Mungu juu mbinguni. Mungu ndiye alisafisha huyu ndugu. Nilimuona nilipoanza kuhubiri alikuwa huko mbali.
Akaja akasimama hapo, roho ingine ikamwambia isunguka. So amekuwa hapa, anaona anataka kumaliza ibada, roho yake inamuuliza, wananiona ni kama mimi mwendazimu ama nini? Yaani hawa watu wameniona mimi ni nani? Amekuwa hapo akatoka, akaenda hapo asimame, akaenda hapo asimame, akaenda hapo asimame. Kitu namwambia tu, najaribu kukaa lakini macho yake haitoki kwangu. Haitoki. Mimi najaribu kuimba lakini yeye ananiona, anasema na apostle anamaliza maombi. Jamani, wenda ikawa ibada ya leo ilikuwa ya huyu ndugu. Wenda ikawa ni moyo mtu ambaye unajulikana na watu wa Kapsabet na watu wa Joshua Ground. Lakini Mungu aishiye juu mbinguni, Mungu wa milele, nabadilisha nyota ya huyu ndugu. Ni kama ni nyota iliyochukuliwa na wakaingiza ndani nyota zingine ambaye sio nzuri. Bwana Yesu, ni watu waliolala makaburini, ni watu walioishi mahali ambapo hapakueleweka, wakazaliwa ndani yake.
Jina la Yesu.
Ningejua mahali anatoka, ningeambia mzee kanisa aniletee kwa nyumba, nimtafutie mashati mawili mazuri ya kuja nayo kwa ibada. Ningejua mahali anatoka, sijui mahali anatoka. Unajua mahali anatoka? Naomba akipata mtu mzuri Asha amlete kwa nyumba yangu, nitampatia suti na tavaa huyo. Na Jumapili ambayo inakuja ya kesho atasimama hapa, mtaamini ni yeye. Unaitwa nani? Unafanya kazi gani?
Nachunga ng'ombe.
Unachunga ng'ombe. Mmaijua maana ya mtu wa kuchunga ng'ombe? Ni pasta. Mtu yoyote ambayo aliwahi chunga ng'ombe anahubiringi injili ya Bwana. Yoyote aliyeandikwa kuchunga kondoo kwa boma la mtu huwanga anakuwa bishop ama anakuwa pastor. Kama hamuna habari. Ishara ya kwanza wewe ujulikane wewe ni mchungaji, utaandikwa kazi ya kuchunga ng'ombe. Nitamnunulia nguo nzuri, nitanyoa yeye nywele, atakuja hapa Bwana Yesu akiwa ameweka ndani yake nyota ingine. Ninajua wewe uliooka vizuri unasema na pasta anafanya nini na huyo mtu. Najua wewe hauelewi. Mwanangu, nyota yako irudi tena mara ya pili. Na kama hujaoa uoe, kama huna watoto upokee watoto. Simama kwa miguu yako. Bwana Yesu akukumbuke. Mzee kanisa, unajua yeye? Unamjua? Basi enda kwa mzee kanisa, then utakuja. Nitamsaidia kufika on Sunday, and then mzee kanisa atamsaidia akimleta kanisa. So kwa hivyo nitaona vile nitamsaidia, nitampatia kapesa kidogo kama nitapata, nitampatia kapesa kidogo and then nimpatie nguo nzuri, alafu nitatengeneza yeye, nampa tai, atakuja on Sunday kama yuko mtu tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Nampa tai, atakuja kama ako sawa. Kiatu ndio sijui anavaa size gani, lakini mzee kanisa atanieleza nijue kiatu anavaa size gani. And then on Sunday akikuja kanisa au amefunga tai alafu ako na kiatu nzuri, alafu nitampatia kazi ya kuwa deaconess hapo kanisani. Aanze kusaidia kanisa la Bwana. Amen. Bwana wabariki watoto wa Mungu, tuonane siku nyingine kama ya leo. Yaani Jumapili inayokuja nitakuwa hapa. Yaani kuanzia Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi na Jumapili nitakuwa kwa madhabahu ya New Judea Church iko pale Nobel. Nitakuwa pale nikianza ibada ya anointing ya kucross border. Watu watakayeingia katika ibada hiyo hautawahi kutana tena na kisirani 2025. Shalom, shalom, shalom. Mungu awabariki sana. Worship, endelea na sifu Bwana.